Mnanisikia? Kama mnanisikia mmoja Okay.
Yeah, yes, sure. Tunakusikia.
All right. So engineer, naomba nikukaribishe ujitambulishe mwenyewe, what you do and everything, and then tuanze sasa na maswali.
Thank you. My name is Engineer Kabenda Balete, I'm a business consultant, but also certified blockchain expert by Blockchain Council from USA. I've been in crypto for the past 5 years. I've written a book, Understanding the Technology Behind Bitcoin, na ina almost 235 pages. Nimefanya mikutano kadhaa na Benki Kuu. Mkutano wa kwanza nimefanya ilikuwa mwaka 2021, the 20 inaitwa COFI, Conference of Financial Institutions, ambayo ilikuwa na mada inayohusu cryptocurrencies, risks, regulations na pia na mwaka 2022 nilikuwa pia na Benki Kuu kwenye mkutano wao unaitwa AFI, Africa Financial Inclusion, na tulikuwa na topic ya CBDC, Central Bank Digital Currency, how can it be the catalyst for the financial inclusion in Africa. Lakini pia nimekuwa nikifanya midahalo mbalimbali kupitia BBC, Deutsche Welle, CNBC, China Global Television Network, ITV na Red Professor Ngowi, trying to give the awareness about the blockchain technology. But also nimefanya TBC, Clouds FM, yani pia nimefanya wasilisha jaribu kufanya awareness jeshi letu la Tanzania. Nimefanya pia Hazina, nimefanya Chuo Kikuu cha Mzumbe, nimefanya presentation kwenye Bunge mwaka 2019, kamati ya fedha na sehemu mbalimbali TCRA. Lakini pia nilikuwa mkurugenzi wa kampuni ya kwanza kabisa kuleta blockchain, I mean crypto exchange mwaka 2019, 18 na 19 kutoka Malaysia as a country director. So that is my background on this blockchain technology journey. Na all the efforts we have done to make sure we bring on board the awareness to Tanzania community and the global at large. Thank you.
Wow, that's a very intro ambayo kidogo imeshiba. Wow, tunashukuru kwamba tuko na wewe engineer kwa sababu umekuwa muda mrefu kwenye hii investment ya crypto na tunatumai kwamba tutajifunza mengi. Lakini kabla tujaendelea, naomba kuwakumbusha kwamba tarehe 30 tuna darasa biashara ambalo tutaenda kujifunza kumaster upande wa kodi, jinsi gani ya kuinua biashara, jinsi gani ya kuweka structure and strategies kwa ajili ya biashara yako kukua, lakini hata zaidi ya yote kukua zaidi ya kile unachokitegemea. Inaweza ikawa hata kampuni kubwa ambayo itakuwa imesambaa labda Tanzania na nje ya Tanzania. So ni darasa ambalo litamwezesha mfanyabiashara mdogo, wa kati na mkubwa kuweza ku manage biashara yake na kukuza. So karibuni sana. So kwa kuanza, swali la kwanza kabisa, tunaomba utuelezee exactly nini maana ya cryptocurrency. Karibu.
Thank you very much, madam. Actually, cryptocurrency imeanza mwaka 2009 tuseme, na alianzisha alikuwa Satoshi Nakamoto. Huyo mtu alijiita Satoshi Nakamoto na hajulikani ni nani, na aliandika paper ilikuwa inasema a Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system, ambayo aliimplement protocol yake au mfumo wake kama open source code, yani alirelease zile source code, zile code za kompyuta hiyo huwa ni open kwa mtu yeyote Januari mwaka 2009. Kwa hiyo paper hiyo ya tarehe 31 Oktoba 2008, baada ya anguko la uchumi, ali release kwenye cryptography mailing list in a research paper ambayo ilikuwa imeandika Bitcoin a peer-to-peer electronic cash system. Kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba na Satoshi Nakamoto wakati anaanzisha idea ya cryptocurrency, ambapo alitoa hii idea kupitia Bitcoin, lengo lake alikuwa anaanzisha mfumo wa malipo mpya. Ndio maana unaitwa a peer-to-peer electronic cash system, mfumo wa malipo mpya wa mtu kwa mtu. That was his idea. Sasa na currency yake ya huo mfumo ikawa inaitwa Bitcoin. Kwa hiyo lengo la kuanzisha mfumo huu wa malipo mpya ambao unatumia currency inaitwa crypto, ambayo ilikuwa kwa kuanzia mwaka huu 2009 inaitwa Bitcoin, ilikuwa ni kuhakikisha ni mfumo wa malipo ambao ni wa mtu kwa mtu, ili aweze kuondoa mtu kati. Labda maana yake ni kwamba unapotuma hela kutoka kwangu kwenda kwa Finance, hela ziende moja kwa moja kwa Finance na zisiende kwa mtu kati kama Central Bank. That was the idea, na inasemekana kwamba kilichosababisha hii creation ilikuwa ni anguko la uchumi, financial crisis ambayo ilifanyika mwaka 2008. Wakagundua kumbe nchi moja yenye nguvu uchumi wake kuanguka, dunia yote inayumba. Sasa kwa nini tusianzishe mfumo wetu wa malipo ambao haukontroliwi na mtu? It's an internet and protocol ambayo inakuwa controlled na so many parties ili kuweza kuvalidate miamala kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo cryptocurrency as a definition is a digital asset designed to work as a medium of exchange using cryptography to secure the transactions, control the creation of additional units, and verify the transfer of assets. Kwenye definition hiyo ina mambo matatu: verification of that asset which is to be transferred, create new units like printing notes kwenye Benki Kuu ya Tanzania au ya yoyote nchi yote, and transfer. So transfer, creating new units, verifications, but through a technology called blockchain technology. Kama vile kwenye mfumo wa fedha wanatumia kwa mfano sasa hivi Tanzania inatumia TIS, Tanzania Instant Payment System. Hiyo inachukua kama nafasi ya blockchain technology ambayo inafanywa na katika kuhamisha fedha. Lakini pia kuna kitu kinaitwa RTGS ambayo inatumiwa benki, Real Time Gross Settlement, ambayo ndio inatumika Benki Kuu. Hiyo nayo inachukuliwa nafasi kama blockchain. Sasa tofauti yake ni kwamba cryptocurrency ilianzishwa ili kuondoa mtu kati, kwamba tunaweza kuhamisha hela kutoka kwangu kwenda kwa Fei bila mtu mwingine kuwepo kati kwa kutumia teknolojia inaitwa blockchain. Asante.
Well, I think this foundation nzuri sana ya kuanzia. For myself nilikuwa sijui hicho kitu. Kumbe the idea behind cryptocurrencies, initiative behind is very, very powerful. So, engineer, how does one buy and sell crypto from Tanzania?
Now, before you go and buy crypto, you have to understand that there are so many cryptocurrency out there. Currently, if you go to a coin market cap, you'll find almost over 20,000 crypto coins. So you have to be careful which coin do you want to buy and why. So buying a crypto, you have to go to an exchange. Exchange is where there is a book, like kwenye exchange ya hisa, Dar es Salaam Stock Exchange, pale kuna buyers and sellers. Sema tu huku settlement is real time, tofauti na kwenye soko la hisa. So you will get the book of the buyers, the bidder and ask, then unaenda unanunua. Sasa unanunuaje? Kuna miamala ya aina mbili kwenye ulimwengu wa cryptocurrency. Kuna crypto to crypto transaction na tuna crypto to fiat transaction. Crypto to crypto maana yake the order book is the pair between one crypto to another crypto. For example, Ethereum against BTC. That's what we call the pair. That's what we call a market. A BTC to Ethereum or Ethereum to USDT. So inategemea unataka kununua coin gani. Kama unataka kununua Bitcoin, you can use a USDT to buy Bitcoin. USDT unaipataje? There are so many people who are buying in the market. Kwa mfano Binance ni exchange number one duniani ambayo ina transact a lot of money, billions and billions of money in 24 hours.
And that is what I use also. Hata fedha yangu mimi na trade kwa crypto. I always don't trade on real time, but I buy and hold the coins. When they appreciate, I sell. So natumia Binance. Sasa kwenye Binance kuna order book, you can go direct to transact with the order book or you go to peer-to-peer market. Sasa if you go to the order book, you have to interact with the exchange with the crypto to crypto. Lakini unapoenda kwenye unataka utumie hela yako ya madafu wanaita local currency ili upate crypto, you have to go to P2P market, peer to peer, ambayo ndio alianzisha Nakamoto. Peer to peer, that means somebody has crypto tokens unazozitaka, labda Bitcoin or Ethereum, then you give him through M-Pesa kwa kutumia escrow account. Sasa hivi ni vitu ambavyo ni practical. By the way, nina training Jumamosi, kwa hiyo atakayekuwepo da anahitaji ni 750,000 I charge per day, but nimewapa discount ya almost 80% or 150,000, you can join the class Jumamosi. So hivi ndivyo ambavyo tutaelekezana pale. Kwa hiyo ukitaka kununua sasa hivi kuinteract na exchange, unachukua uwe na currency ya Tanzania, aidha kwa M-Pesa, Tigo Pesa, unaenda kwa P2P. Kuna watu wanataka ununue kupitia M-Pesa au Tigo Pesa. Wengine kwa mfano, kuna mmoja nimeona ana USDT almost za milioni karibia 500 hivi, anakubali kupokea kwa benki. Kwa hiyo ukideposit hela benki, then unaweza kununua kwenye account yake, na kuna namna ya kufanya hizo transaction. I have to do practically so that you can understand, but it is possible.
Okay, asante sana kwa that clarification. So kabla sijaenda kwenye swali lingine, for understanding, umetaja Ethereum, nimesikia Binance, mi kidogo mpya na mgeni sana kwenye hili eneo. All these are coins, right?
Yeah.
So which one is the best coin ambao ungeweza kumrecommend mtu ambaye let's say amesema amekusikiliza, amesema sasa ngoja nichukue maamuzi ya kwanza kununua labda hizi coins ili niweze kuziwekeza and then niuone market inaenda wapi.
Okay. Now, Faye, you need to understand that we have a cryptocurrency taxonomy. Cryptocurrency taxonomy is the group of cryptocurrencies and their functions. So before you buy any token, you need to understand hii token inafanya kazi gani. Sio kila token inafanya kazi kama currency. Kuna group ya kwanza ya cryptocurrency kwenye crypto taxonomy ambayo inadili na fedha tu, inaitwa cryptocurrencies, ambao kuna Bitcoin, kuna Zcoin, kuna Monero, etc. Hiyo ni grupu ya currencies zinazofanya kama fedha. Bitcoin, Bitcoin Cash, Zcash, Litecoin, Monero. Hizi zinafanya kazi, zina function kama fedha. Na fedha unajua ina sifa tatu. It's a medium of exchange, unit of account, and store of value. These are the three functions of money, any money. Hizi zinafanya kazi kama fedha. So you need to understand why are you buying this? Do you understand their behavior? Kuna grupu lingine inaitwa platforms tokens. These are designed to support blockchain platforms on which dApps or decentralized application may be built. Hii ni kama Ethereum au tunaita ERC20, Binance Chain. ERC20 means Ethereum Request for Comments. Kwa hiyo unaweza uka build any application over the Ethereum blockchain kutoa huduma ya aina yoyote unayotaka. Sasa hizi nazo coins, when you want to buy them, you need to understand what they do. Otherwise, unaweza kununua coin ukapotea nayo. There are other group which is utility tokens. These are independent to provide, are intended to provide digital assets to an application or service. Kwa hiyo utility tokens ni sawasawa tuanzishe mfumo wa Luku kupitia blockchain technology, halafu tu build over the Ethereum, then those tokens will help us to access Luku. So if those kind of tokens are there in the market, you need to know which utility services they are providing ili uweze kununua na kujua are they going to appreciate or not. It depends with the underground activities hizo tokens zinafanya. Ni kama hisa tu. Unanunua hisa za CRDB, you know CRDB what they do. Unanunua Twiga, unajua Twiga what they do. So you have to know activity ya hiyo token. Group lingine ni natural asset tokens. These represent tangible goods in established markets like gold, oil, natural gas, etc. So na hizi pia ni another crypto. Kuna nyingine inaitwa NFT or crypto collectibles. These they have unique properties and can be distinguished from each other and cannot be duplicated. Kwa mfano umetengeneza NFT, kwa mfano shirika la nyumba likaamua kutengeneza NFT. Kwa baadaye watu kununua nyumba wananunua NFT. NFT maana yake ina represent the portion of ownership on the big asset. Na hapa ndipo huwa ninapofundisha kwenye course ambayo ni Jumamosi nitakuwa nafundisha, tuna dwell in what we call the tokenizations of real assets through NFT. So hizi nazo you need to know zinafanya nini. Na group la mwisho ni crypto fiat currencies au stable coins kama USDT. USDT zenyewe zina variate, zina fluctuate based on the currency of the dollar. Yani USDT moja au Tether tunaita ni sawa sawa na dola moja. So ukinunua USDT unasema zitapanda, unachekesha, unless dola ya ipande bei alafu ndo wewe uweze kuuza. Hiyo ni sawa sawa tunaitumia kwa ajili ya kustore token ambazo ziko in form of crypto zisije zikapoteza value. That's why we use stable coins. Na zenyewe zimetumika sana katika kitu kinaitwa DeFi au decentralized finance ambayo ilianza 2020. Na hizi zimegawanyika kwenye makundi mawili, centralized custodian stablecoins and decentralized non-custodian stablecoins. So vitu vyote hivi, when you ask me that question, which token to buy, now you can understand how complicated it is. You need to understand, you need school.
Okay. Interesting. And sasa kutokana na jinsi ulivyonijibu, kuna swali hapa mmoja aliuliza, "What asset allocation should I maintain in crypto?" Ametaja BTC, Ethereum and vice others. Na umezimention according to function. Sasa assume, engineer, assume kwamba yani we are, tuelezee yani ni nini tunatakiwa kufanya, as in umeshaniambia function za hizo different coins zina activities na function mbalimbali, so labda mwingine anadili na gold, mwingine anauza service fulani and so forth. So najuaje kwamba natengenezaje hii asset portfolio yangu? Labda nimesema labda nataka hichi hichi au nataka kimoja, yaani naomba tupapambanulie hapo kidogo.
Okay, ningekuwa na uwezo wa kushare, ningekuwa na uwezo wa kushare screen, ningeshare kitu kaona. If you can do that.
Au naweza nikakupa nani
Okay, do that. I will show you. Do that.
Yeah, please. Maana
But nitakuonyesha tu kidogo. Ukitaka zaidi itabidi uje darasani.
yeah, kabisa, please, kidogo tu.
All right.
Now you can share the screen.
Thank you. Thank you. So this is, I think everybody can see. This is the coinmarketcap.com. Okay? Kila mtu anaweza kaona.
Yes, unaonekana, inaonekana.
Good. So this is where you can create your portfolio. Hapa ukiangalia hapa juu, juu kabisa hapa, I will zoom. You can see the cryptos, eh? Cryptos ziko 2.4 million plus.
Yeah, yes.
Exchange ziko 735. Exchanges ni kule ambapo hizo crypto unaweza ukazinunua. Market cap iko $2.51 trillion. Hela zote zilizoko kwenye crypto kwenye hili soko. Na hii, this is the biggest market where all legit coins are listed. But also you can see the dominance. BTC controls 51.8% and Ethereum controls 16.7%. Okay? Now, these things, if you come here, you will get the numbers of the tokens listed according to their valuation, according to the market cap, not according to the price of the coin. Ndio maana unaweza ukaona hapa kwenye market cap, Bitcoin market cap yake ni 1.3 trillion dollar, sorry, trillion dollar, sorry. So ili uweze kununua kwenye portfolio yako, mara nyingi mimi huwa nawashauri uangalie top 100 coins. Ukiangalia hapa juu ni 100, yeah. It's 100. So top 100 coins you can create your portfolio. Sasa hapo utakuwa unafanya kibubububu, lakini kabla ya kununua coin lazima ufanye analysis, ufanye uchambuzi, ujue. Kwa mfano, I know you have another question about halving. Lazima uangalie after the halving or when we are close to the halving, what happens. But also you need to understand kwamba crypto zinakuwa affected pia na external market. Global financial market also ina affect crypto world. Kwa Lazima uangalie kinacho happen. Kwa mfano sasa hivi SEC, Security Exchange ya Marekani, ku approve ETF trading exchange, tunaita ETF, exchange traded funds ya Bitcoin, kuiapprove iwe traded kwenye masoko ya hisa kwenye nani ya exchanges za Marekani, hiyo ina drive confidence to the crypto world. Kwa hiyo ndio maana unaiona Bitcoin imepanda sana. Sisi Bitcoin inapanda tunaiangalia. Mimi nimeanza kujua Bitcoin ikiwa thamani yake ni dola 1,500. You understand me? But when I knew it, I didn't understand. I didn't understand kwamba kuna muhimu wake. Nimekuja kuelewa faida yake baadaye sana. Na mimi nilikuwa na Bitcoin 7.04, lakini kwa sababu ya ignorance niliziweka kwenye vitu vingine zikapotea. Understand? Yani zipotea maana yake sio kwamba nilizipotea zikapotea kwenye mtandao, niliziinvest kwenye vitu ambavyo ni vya ovyo ovyo, mambo ya nani. Kwa hiyo baadaye nakuja kusoma, nakuja kuunderstand tayari I'm out of it. Kwa Bitcoin ukiangalia ina historia yake. For example, if I show you this, I will just show you this. Let me show you this. For example, if I show you this, you can understand, you can see the price history of Bitcoin. Sasa hapa wakati naiandika ilikuwa ni USD 29,000 mwaka jana, lakini angalia leo Bitcoin ni dola 68,000 kama ulivyoona. Lakini Bitcoin wakati inaanza 2009 dola 0.003 ulikuwa unapata Bitcoin 1,000. 2010 Bitcoin moja kwa 0.5. Leo Bitcoin moja ni dola 68,000, milioni 100 karibia na 20. So before you say I want to buy this coin, you need to understand its behavior. Na hapo lazima ujue the project behind that nani. Sasa hivi mimi nikikwambia wekeza kwenye coin, nitakwambia nunua Bitcoin, nunua Ethereum, nunua Solana kwa sasa. Lakini mimi ndo nakuwa nimefanya kwa sababu kwa mfano kuna mzee mwaka juzi nilimwambia nunue Ethereum moja. Ethereum ilishuka, ilikuwa Ethereum moja ilikuwa dola elfu moja na mia ngapi? Na mia moja. Yeye alinunua. Sasa 1,100 kwa bei ya kipindi kile ilikuwa labda tufanye hata kwa 2,500 basi ni 2,750,000. Leo Ethereum unaiona hiyo hapo dola 3,516. Ukizidisha na dola ya sasa hivi, dola ya kwenye crypto world ni 2,800 kwa sababu nainunua kwa USDT. Kwa sasa hivi ana 9,844,000. Sasa tell me, miaka miwili investment yako ya 2.7 imezaa, toa 2,700,000, imezaa milioni 7. Niambie wapi utapata hiyo kitu, in which market? So that's how it is, mama.
Wow. I wish. Let's go to the regulatory requirements upande wa Tanzania. So how are the legal guidelines upande wa Tanzania, specific kwenye crypto?
Yeah. Yeah, ninashukuru kwamba nimejaribu kuparticipate pia kwenye baadhi ya research ambazo Benki Kuu alifanya. Niliwahi kuwa invited nitoe maoni. It happened kwamba nilitoa maoni yangu, iliko kwenda ilienda na ikafia huko, lakini I thank God kwamba as a Tanzanian I did my part, lakini hali ilikuwa ni mbaya. Hili tatizo sio la Tanzania tu. Crypto kama Marekani wamepitisha ETF, maana yake you can own the crypto without holding them. You own the stake. Maana una trade volume ya crypto iliyoko pale bila kui own, na wanakuguarantee the return. Wewe mambo ya volatility ya kuhusu. Marekani wameanza kufanya regulation New York mwaka 2014, 13 in New York City. Ukiangalia crypto regulations zinafanyika sehemu nyingi sana, unaona, sehemu nyingi sana, nchi nyingi sana zinafanyika regulations, lakini Tanzania mwanzo walikuwa wanapiga marufuku, yaani wakikuona unadili na hivi vitu walikuwa wanapiga marufuku.
Baadaye wakawa wanakaa neutral. Kuna kipindi waliwahi kuandika barua wakasema kwamba hiyo Bitcoin haitambuliki, sio coin ya taifa na that is the foreign currency which is not recognized in Tanzania under Benki Kuu. Tukawaandikia barua tukawaambia mtutajie Bitcoin ni foreign currency ya nchi gani? Hawakujibu. Tukawaambia hivi vitu, this is not the currency. Ndio maana ukiona hata kwenye definition ya cryptocurrency we call it as an asset. Lakini ukiangalia nchi gani ile, na rais wao alipitisha kwamba Bitcoin is a legal tender. Maana yake you can use the Bitcoin kuweza kununua vitu. Naona. Lakini Tanzania kwa kimya, kwa sababu kwanza hatuvielewi vizuri hivi vitu. For example, if I show you this, you will understand. Look here. If you can see, global Bitcoin legality. Bitcoin is unrestricted in 132 out of 257 countries, regions in the world. That means nchi nyingi haziko restricted. Kwa hiyo Tanzania baadaye walitoka kwenye kwa sababu ilikuwepo scenario tatu: restrict, prohibit, be neutral or regulate. Mambo matatu: prohibit, do nothing, regulate. Tanzania ilianza na state ya restriction, baadaye vikashindikana, wakaenda kwenye neutral stage. They do nothing. Do it at your own risk. Ndio situation tunao Tanzania kwa sasa. Thank you.
Do it at your own.
This is very interesting. Now, I have a friend ambaye ni Mtanzania, however anaishi nje. Juzi alishare na mimi walinunua Bitcoin, I don't know at what rate, ilikuwa chini na sasa hivi, yani kwa kifupi wameweza kutengeneza milioni 24 hivi juzi Bitcoin ilivyopanda bei. So sasa
Do they sell?
naomba mute mnaoingia, kuna mtu anaongea Beatrice. So mfano sasa engineer, let's in a very basic way, mimi nataka kuingia, sitaki, sijataka kusoma kujifunza, nimeshajua tu the basics kwamba hii ni crypto, kuna Bitcoin mbalimbali zina function tofauti tofauti, so which platform can I buy those crypto? What are the requirements? Naanzaje? Labda tuende kwa hapo. Let's assume I'm taking risk.
Yeah. Napenda sana and you understand finance. You and me, we are in financial literacy and we advise people to at least know where you're putting your money.
Exactly.
Yeah, so awareness is very important. That's why we have a course on Saturday.
Oh yeah.
People should come and pay me 150,000, stay in the class asubuhi mpaka jioni. Soma, uliza maswali. Ukitoka pale nikikwambia okay, sasa haya ingia Binance. Basi hata Binance wewe uliona inavyofanya kazi na nini. Kwa sababu ukija kwangu nikwambia haya Fei, haya link hiyo hapo. Fungua account, verify. Nakwambia unaweza ukashangaa tena mimi ndio inabidi nikushike mkono, nikwambie click hapa, fanya hivi. Sasa hiyo inakuta nitakuchaji tena fanya hivyo. But mimi nikishatoa awareness nikakufundisha ukajua ABCD, then when you come to me and you want to buy coins, kwa sababu umesoma darasani kwangu, and I will help you to create a portfolio. Kwanza nitaangalia kwa sababu huku unachukua at least ili utengeneze hela nzuri uwe na long plan. Kwa mfano hiyo mzee nakwambia Ethereum amenunua ina dola 1,100. Sasa hizi ana profit ya milioni 7 within 2 years.
Angekuwa alitengeneza portfolio labda akanunua Solana, Ethereum, Bitcoin. Ukizitengeneza hizo portfolio, mwisho wa siku, kwa mfano ile nani coin cap market niliyokuonyesha, you can create your own portfolio. Unanunua, unaweka kwamba hii nimenunua katika price hii, nimenunua katika price hii, hii nimenunua katika price hii. So after that you will see your portfolio growing or declining. Yeah, you have to know that it will decline and it will go. The funny thing is when the price is going up or down, utakuwa unaona wewe mwenyewe, na lazima wewe umejiwekea mkakati kwamba hela niliyoiweka hapa maybe nitaitoa after 2 years or 3 years. Hapo ndipo utaona hela kwenye crypto. Ukiwa na njaa zikipanda chomoa, baadaye ukianza kulalamika it's okay, lakini at least jipe 2 years, 3 years. I'm telling you, if you have good money, kwa mfano mimi ukiwa na 50 million ukaidistribute kwenye crypto coins, zingine ukanunua Ethereum, Bitcoin, labda Solana. There are other platforms that we can do analysis together and ukanunua, ukawa na portfolio nzuri. Kwa mfano kuna mbunge mmoja siwezi kumtaja, I always help him to buy coins na kutengenezea nani. Juzi nimemuuliza akaambia, ah, portfolio yangu nasoma 50 million, lakini aliweka sio milioni kumi na ngapi sijui. Akasema sio mbaya, nikamwambia basi kaombee nani kula mwakani. So ukiwa na huna njaa kwenye crypto, I'm telling you, kama unaweza ukanunua bondi ya miaka 25 ukawa unapata coupon rate ya miezi 6, I'm telling you, mimi mwenyewe kufanya diversification of risk, kweli bondi naweza nikaweka, lakini hela nyingi mimi nitaweka kwenye crypto, kule nitaweka zingine zingine, lakini if you put Bitcoin for 3 years, 4 years, 5 years, become a millionaire.
Oh.
Yani ukiweka, I'm telling you, Venus, if you put your 50 million today, in 2030 ukosi milioni 500 au 400.
Okay. Interesting.
That's how it is. But you need to understand, you need to understand. Lazima usome. Mimi watu wakija, naomba niambie ninunue ipi na wapi, nakwambia ah, kaa darasani kwanza.
Lazima
If you want to take risk on my, kwa sababu nitakufungulia portfolio nini, password, kila kitu, alafu baadaye nataka kuuza tena unanifuata, nafanyaje?
okay.
Nabonyeza wapi? Ah, sasa hiyo inakuwa ni kidogo. Ukiniita tena unalipa 10% of your portfolio.
Okay. So engineer, mimi kwangu kidogo leo imekuwa somo gumu. Naomba utusaidie kitu kimoja. Nimekuuliza swali kuhusu platforms kutujibu, lakini naomba utusaidie kujua. Umetufungulia sasa hivi platform, nimeona so many currencies. So does it mean kuna one platform au kuna so many platforms? Kwa sababu kuna swali linauliza kuhusu platforms. We just want to understand that ili sasa tukiweza kuchukua maamuzi whether tuje kujifunza au vipi, we just want to understand. Let's give us the basics. Are there many platform au kuna one platform ambayo ndio inatumika sasa kununua hizo nini hizo coins zote, just to be sure.
Let me show you, kwa sababu wakati naonyesha ulikuwa huwezi kufahamu na kuonyesha kitu gani, but I will show you. Umesema platform ngapi? Unaona hapa pameandika nini? X.
Exchange
Ziko ngapi hizo?
735.
That's where you can buy crypto.
Oh,
So,
platform 735.
Yes.
Okay.
But now, let me show you. Do you see this? This is cryptocurrencies.
Crypto.
So if I click here, I'll get all the cryptocurrencies. Okay? Yeah.
Okay.
But if I click here, sorry, if I click here, exchanges, I'll get exchanges. So you can choose what exchange do you want? Spot, derivatives, or DEX? DEX is decentralized exchanges. Sasa hiyo ni shule huko Jumamosi tukutane.
But if I click here, you'll be able to see the exchange and their rating, kwamba the number one ndio kubwa kuliko zote duniani. This is Binance. Ina score ya 9.9 out of 10. Ina trade volume dola milioni 38 kwa masaa 24. Average liquidity ni 845. Weekly visit milioni 20. Markets 1548. What is markets? Market is the pair, yani BTC to Solana, Solana to USDT, USDT to BNB, BNB to hiyo ndio inaitwa markets. Yani hizo pair ziko 1500 bana, so many. Then coins ziko 406. Halafu fiat supported Euro, GBP, Great British Pound na BL, BRL. I don't know what is that. Na zingine hizo nayo. This is the first biggest exchange in the world. So the more you trade with the exchange in the top 10, the safer you become. The more you go deeper, the vulnerable you become.
Okay. So hapo hapo kabla hujatoka na Kabenda.
Yep.
Naona hapa Binance ina trading volume kubwa kama ulivyo mention, and then there is Bybit, and then sasa are they like zimewekwa kwa in terms of volume kubwa kwenda ndogo au it's just imechanganywa? And how do I know these are the top 10?
Zimewekwa kubwa kwenda ndogo. You can see yourself trading volume. Go down.
No, naona hapa ime mix.
Unaona zina Yes.
Imekuwa mixed.
5, 7.
Two.
I think this, they are putting here by score.
By okay.
Yeah. You can see 9.9, 8.2, 7.8, 7.6, 7.4, 7.3, 6.9, 6.9, 6.9, 6.8, 6.7. Oh, top 10 I think is better. Lakini kitu kingine ambacho kinakusababisha wewe uweze kutumia hizi exchange ni P2P. Yaani mwisho wa siku ukipata hizo coin unaziuzaje? Sasa Binance zamani kulikuwa hakuna P2P, peer to peer. Peer to peer maana yake ni watu wana tokens alafu wanaziuza kwa nani? Kwa local currency. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo inakusaidia wewe ukiwa na coin moja kwa moja kwenye Binance, maana yake ukitaka local currency ni rahisi wewe kuziuza.
Okay.
Si umenielewa? I can log into Binance and show you if you allow me.
Imekuja. Please proceed.
Good. So this is, let me put the code. There is a lot of security in these things. So, okay. So if you check here, are we together?
We are together.
Can you see my screen?
Yes, we can see it vividly.
Binance, right?
Yeah, Binance it is.
Okay. So if you come here to P2P, you see, this is the P2P. I don't know why it is telling me to log in where I'm already logged in. Yeah, there we are. So you can change the currency. Hapo unakubaliana kujua kwamba unajua uko kwenye site ambayo ni volatile. So if you come here, you can see this is my name,
Okay.
Crypto's King. I have verified my email, my SMS, KYC, know your customer, and address.
Yeah.
If you don't do this, you can't trade.
Okay.
So you have to do KYC. Ukishamaliza, then you'll be able to come and trade here.
If you want to buy and sell, you can see I have put my payment methods at Tigo Pesa, Airtel Money, Vodacom. So if I want to trade, I can sell and receive my currency, my money in my M-Pesa. For example, if I come here on orders, you can see hizi zote mimi nimesell juzi. Niliuza 430,000, nikauza 423,000, tarehe hii nikauza 90,000. Hizi sell, sell, sell. I was selling my profits, taking out the money and enjoy with my family.
Yeah.
Then hizi nilibuy. You can see nimenunua za 908,000, 200,000. So here you can buy using your M-Pesa and Tigo Pesa.
Oh, okay.
Okay? Yeah. So everything is here. For example, hapa nina sell orders ziko tano. Nimeuza hii hapa total fiat, nimeuza 1,686,095. This was the profit I got. Nili invest small amount of money. Kwa mfano nili invest pamoja na UTT. UTT niliweka 2,150,000.
Ndio.
Alafu crypto nikaweka laki mbili na 2,800,000. The same time almost. Kwanza USD nani UTT niweka muda kidogo. Alafu after 3 months huku nikatengeneza faida ya 1.6 million. Alafu after 4 months UTT nikapata faida 70,000. So choose.
Okay.
Thank you.
Darasa lako litakuwa online pia?
Hapana. I wanted to do that, but naona organization haijawa vizuri, so I'll be only on physical.
Okay. Tutaongea.
Lakini mtu yeyote anayetaka kujifunza kwa online, unalipa 700,000 zako na nusu, unapata masaa 3 kila siku, siku 3.
Ah, tunataka hili darasa lenye discount.
When we sit 750,000, njoo Peacock Hotel Jumamosi.
Ah, si ndio nasema sasa ile la Jumamosi si itakuwa siku nzima.
150,000 la Jumamosi 150,000, lakini ukiwa mwenyewe 750,000, masaa 3 per day online. Leo masaa 3, labda kesho, kesho kutwa, kwa muda wako tu, imradi kwa siku kawe masaa 3.
Nimekuelewa.
Ni masaa 9 program inakuwa imeisha.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu ameuliza kuhusu airdrops. What are the airdrops? And
Airdrops is the
yeah, ameuliza what are airdrops and how can one benefit from it?
Airdrops now that comes from the ICO, initial coin offering.
Okay.
That is the stage before ICO. You know, in crypto, we have ICO, and in shares, we have IPO, initial public offering.
IPO.
But in crypto, we have almost the same, which is called ICO. So before you go to ICO, the difference is ICO, initial coin offering, is the process where a company raises funds through crowdfunding with crypto, especially Bitcoin and Ethereum, to raise funds to support the project. When that coin is in functions and the price goes up, you benefit from that. So you buy the tokens while they are still with the low price. That's what we call ICO. The difference with the ICO and IPO have is when you have the tokens in the ICO, you are not you don't have the shares of the company. But IPO, you know, if you have some shares, you are the owner also. Sasa, before ICO, this is, now it comes the airdrop. Airdrop, kwa mfano, Finance nataka tuanzishe ile hub yako inaitwaje? F nini?
PFH.
Yes, PFH. So mimi na wewe Finance tunaweza tukaanzisha PFH token ili mtu yeyote anayetaka kuparticipate kwenye program zote za PFH lazima awe na hiyo token. So if that tokens, now that tokens will be a utility token because it will be used to access the material, maybe the recorded tokens or physical events. And you give us the white paper, ambao ni kama business plan, which shows the roadmap.
on how the PFH will be used. So in order to convince people, give you money, I create a token we call tokenization structure ambayo inaonyesha waanzilishi watakuwa na asilimia ngapi. Airdrop maana yake ninawaambia watu, if you share this link, you will get this token free of charge, or PFH tokens free of charge.
Okay.
And this is the promise of PFH when it goes to the market, when it will be used by the community of PFH. Okay, so I give those tokens free of charge. That's what we call airdrops, in order to gather the users. Ndio hicho kinachotokea sasa hivi kwa kitu kinaitwa what? Pi Network. Okay? That is the airdrop. So if you mine, you get free tokens. If you share to somebody, you get free tokens. That's what we call airdrops, in order to make sure we get a community, which is the internal community of users of the tokens, ili tuweze kuguarantee the usability of that tokens later, in a build confidence to the people to give you money during the ICO. Okay?
Okay. So umetaja kitu Pi, and then there is someone ameuliza hapa kwenye chat, do you know Pi?
All right.
Is it crypto?
Yeah, it is crypto.
So ndo wameanzisha sasa ku raise hizo funds.
Pi is a very, very long, long, long time project. Ina miaka karibia 7 nadhani.
Okay.
Yeah. It's a crypto, but wana exaggerate.
Very interesting.
Watu walioko kwenye Pi Network, they don't know even what they are saying. Nawaangaliaga tu nacheka. Itakuwa coin moja 350,000 si na nini? Ambia wewe. Acha kabisa. So they don't know what I'm teaching you here. Hata white paper yao haisomi.
So, okay. So engineer, what is your approach in investing kwenye crypto?
Yep.
Tuibie siri kidogo.
Me, I always put the if I earn the funds that is I call the residual income, I take 30% of the residual income to investment.
Yeah.
So I buy different coins. Maanake hiyo hela I don't need it. It has no functions. Nishatumia matumizi yote, ile inayobaki 30% I put it in investment. By the way, ile income nayoipata I take 30% and put in different coins.
Okay. What are your topest?
Yep.
What are your topest crypto?
Bitcoin, Ethereum, Solana, and others.
Solana ina deal na nini? As its function?
So Solana is the tier one. Solana is a tier one infrastructure blockchain.
Oh.
Now you want to know that, you come to class.
Ah, engineer, acha kutufanyia hivyo. Tuta
Tafanyaje? Kwa sababu if I start to explain that tier one blockchain, if I start to explain to you, haki ya nani, muda wako unaisha wote.
Tumebaki na dakika 10 tu, dakika chache. So kuna mtu alikuwa anauliza njia ipi unaweza kutumia kununua hizo coin.
Una,
Nafikiri umeshatujibu, unaweza kutumia M-Pesa na Tigo, right?
yep, even bank, because that is the peer to peer.
Kusell na kuuza as well.
Kwa sababu kuna agents wanauza, si nimekuonyesha hapa nilivyokuwa nanunua nauza mimi. Yeah.
Okay. Maybe nimkaribishe mtu mmoja afungue mic au kama kuna swali lolote aulize.
Sure, no problem.
Anyone anaweza I mean, unmute and then uliza swali if any. Maswali yako mengi na nahisi mengi umeyajibu na muda wetu unakaribia kuisha.
Yeah, sure.
Okay, asante sana swali.
No problem.
Yes, karibu Godi.
Mi nauliza kwamba hizi Bitcoin invest, let's say mtu ana muda anataka kufanya short term trading au kama mtu anataka kufanya long term investment, what's your advice?
What?
Yani which one do you suggest?
Ina depend, spot trading we call it. Kuna kitu kinaitwa arbitrage. You can, mimi sijaifanya crypto as my full time job, but if I wanted I could do it. So I have to learn how to do spot trading or arbitrage. Umeona yale ma exchange yote 735, zile tokens kwenye kila exchange zina value tofauti. So when we call arbitrage trading, you go and buy a token in this exchange, you come back and sell to the other exchange, you get the difference. So unaweza ukafanya huo mchezo tu kama unatengeneza hela daily, but also you can become an agent. Wewe ukawa unauza tokens, you buy low, you sell high. Or you can trade as a forex, which I don't do that because you need skills. I don't teach trading in terms of spot trading. So I advise you, if you want to be an investor, you buy and hold for long, or if you want to make crypto as your way to make daily money, so learn to trade and learn to become maybe an agent. You buy low, you sell high. Yeah.
So crypto is almost like hisa, naweza nika kwa jinsi ulivyosema hapa kwa ni almost like soko la hisa inavyofanya. So it's either you amue kuwa long term investor au short term investor.
Yeah, you can become a businessman in crypto or an investor in crypto. You choose.
Okay, this is very interesting. Anyone else? Last swali, tuna dakika 7. Swali la mwisho ambayo itakuwa fupi kwa Kabenda and then tuweze kufunga. By the way, ana darasa siku ya Jumamosi, ana discount ya asilimia 80. Definitely inakuwaga 750,000 lakini nao ni 150,000. Kwa hiyo karibuni. Kama kuna mtu ana swali, natoa dakika 1, naomba anani uulize. Kama atakuwa ameisha maswali, basi tuweze kufunga. Naona hakuna maswali. Naona hamna swali. So today was all about, kuna watu wameingia sasa hivi, was all about Cryptocurrency 101 na Engineer Kabenda, yeye ni mtaalamu wa mambo hayo ya cryptocurrency, amekuwa yupo muda mrefu kwenye eneo hilo, na kwa yoyote ambaye atakuwa more interested anakuwaga na 101, na lakini zaidi ya yote anakuwaga na madarasa. Darasa linalofuata ni Jumamosi kama nilivyosema. Please naomba kama mtu kweli anataka ku really learn kuhusu crypto, it's better you invest in education uweze kuelewa zaidi na uwe good investor ambayo maybe hautaweza kupoteza. Ukiwa na knowledge nzuri manake less utalower riski ya kupoteza. Kwa hiyo niwashukuruni nyote kwa kushiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na I really wish kwamba hii somo najua ni refu sana. Maybe you never know, one day tunaweza tukamwalika aje kutufundisha kwa wale ambao watakuwa wataweza kukubaliana, tuweze kukaa chini watufundishe. Kiukweli we need to, so mbaya kujifunza vitu vipya, you never know where it's going kiukweli, kwa sababu naona mwamko umekuja sana baada ya kuona Binance, I mean, imefanya vizuri. Kwa hiyo let's invest. Kwa yule anayetaka kushiriki basi mtawasiliana naye. Naomba utaje nani namba yako engineer, ni kushukuru. Naomba basi kwa mara ya mwisho useme what is going on, lakini pia taja na namba yako in case of anyone anataka kushiriki darasa lako.
Nimeiweka kwenye chat room hapo 0743 11 96 99, nimeweka kwenye chat hapo.
And the class on Saturday will start kuanzia saa 3 mpaka saa 10:30. Ni darasa la theory and practical. Hichi nilichokuwa naonyesha hapa, we do it now. Tutaangalia miamala ya Bitcoin ambavyo iko open source, transaction fee na nini. Na the beauty of it, when I teach, I teach you to become a professional, to understand the extent of blockchain effects in human life. Hii AI mnayoiona, AI haiwezi kusurvive without blockchain. That's why there is a hybridization ya AI na
Hilo ni somo lingine. Nahisi tutakutafuta siku nyingine tena.
blockchain. Hata social media, kila kitu kinabadilika.
Kwa hiyo
Social media zinakwenda kuwa decentralized. So the blockchain is a very big deal. Ukielewa itakusaidia.
So mimi kiukweli nachanganyikiwa. So blockchain, ukisema blockchain ni it's the same as crypto?
Yani huwezi ukasema cryptocurrency kama hujui blockchain, unakuwa unachekesha.
Nahitaji kuja darasani. Kiukweli ni ulimwengu mpya kwangu.
Yani ukija darasani, I don't teach, yani ukija darasani, I don't teach you crypto, I teach you blockchain technology. Alafu crypto inakuwa mbele huko. Kwa sababu without blockchain there is no crypto, because the crypto is like a pipe. Water. So pipe is the blockchain, water is crypto. Do you see?
Okay.
Nitakufundishaje maji nisikufundishe pipe? So I have to teach you about the pipe. Na crypto kama nilivyokuonyesha kwenye taxonomy zile zinatumika sehemu nyingi mpaka kwenye mfumo wa elimu, mfumo wa afya, transportation. Yani blockchain ndio ni teknolojia inafanya decentralization, vitu visiwe sehemu moja, watu wakahaki. Umeona ripoti ya Benki Kuu juzi, wamepoteza bilioni ngapi kwa kuibiwa. But when you employ blockchain kwenye every space of the industry, it's very difficult kuiba. Na kumbuka the world is moved by data. So if the data are concentrated in one point, it's very easy to steal because of the system administrator. Sasa blockchain ndio inafanya kitu kinaitwa decentralization. Tunatawanya taarifa zisikae sehemu moja ili mtu mmoja asiweze kuwa na usemi wa pamoja. So ninapokuambia crypto, yani hapo nakuelezea hiyo crypto hii nimekuelezea tip of iceberg. When you come in the class, then I will open the world for you and you will see kwamba if you don't know this technology, then wewe bora tu sijui ufanyeje. This is for everyone, mzee, kijana, kwa sababu the world is changing and I will show you how the financial system is going to completely change because of the CBDC, Central Bank Digital Currency. Hiyo hata sijakuelezea. There are so many things. That's why this course is very, kuna moja amesema ni magumu, lakini when you come we will go slowly slowly, utaelewa tu. Usijali.
Tunashukuru sana kwa muda wako, engineer, na washukuru pia investors wa Personal Finance Hub. Nashukuruni nyote kwa kuwezesha hiki kipindi kufanyika. Kwa hiyo niseme asante na this marks the an end of this session. Engineer, tunakushukuru na kuwa na usiku mwema nyote.
Thank you, thank you, Finance Together.